Wote kwa kumpoteza ndugu yetu, dada yetu Maunda Zorro. Wewe kwa upande wako na kwanza pole.
Asante sana.
Ndio. Ni kitu gani kikubwa ambacho kilikukuta baada ya kupata taarifa ama taarifa, yani kitu gani kilikujia kichwani mwako baada ya kupata taarifa kwa kupatwa na mauti dada yetu Maunda?
Hapana, mi ni taarifa lazima itakuwa ni ya mshtuko kwa sababu msiba hauzoeleki. Kwa hiyo nilishtuka, niliumia kwa sababu bado ni binti kijana ambaye ana watoto. Kwa hiyo nilifikiria vitu vingi sana, lakini all in all kazi ya Mungu haina makosa. Yeah.
Okay, Maunda amekuwa ni mwanamuziki ambaye amefanya makubwa zaidi katika muziki wetu wa Bongo Flava. Wewe kwa upande wako kipi ambacho utaendelea kukienzi siku hadi siku kutoka kwake?
Mziki mzuri.
Ndio. Okay, amefanya kazi nyingi sana, miongoni mwa kazi kipi ambacho kwa unapenda kuki appreciate sana kutoka katika kazi zake?
Live band akiimba, anaimba vizuri sana. She have energy.
Ndio. Hivi Lulu, unahisi na tafsiri nini siku ya leo watu wengi kujumuika katika mazishi haya? Kwa upande wako ina tafsiri nini?
Ni upendo na jinsi alivyoishi na watu vizuri. Yeah.
Unapenda kuambia watu wajifunze nini kupitia tukio hizi mara leo?
Wajifunze, watambue kwamba maisha ni yako, lakini mazishi ni ya kwetu. Kwa hiyo be humble. Yeah.
Hitmaker wa nyimbo ambayo inazidi kufanya vizuri sana sana, ina muda mchache lakini ina risti nzuri sana mtandaoni. Hongera kwa kazi nzuri kwanza.
Asante sana.
Ndio. Uliwaza nini kuandaa ngoma kama ile au kazi kama ile? Kipi kilikujia kichwani mwako?
Nilimiss mamangu na nikajua kuna watu wengi ambao wanapitia wakati kama wa kwangu, so I need to share to the people, I need world to know kwamba mimi mwenyewe pia napitia kitu kama hicho, kuwafariji wenzangu wanaopitia hali kama ambayo mimi napitia. Kiukweli I'm still grieving and I know one day nitakuja kukaa sawa, japokuwa si leo wala kesho, lakini I'm trying to show people kwamba when you are artist, so kwamba sisi unajua ni kioo cha jamii. Kwa hiyo kuna mtu mwingine akikusikia na wewe at least unampa faraja. Hicho ndio nilichojaribu kukifanya.
Okay, kuna tofauti gani kati ya Lulu yule ambaye alikuwa ashazoea mwaka kama huu yupo na mama, lakini sasa hivi yuko mpweke kwa kumkosa mama? Tofauti ipi ambayo tumeikosa?
Tofauti ni kubwa, I'm not the same anymore. Ni mtu ambaye nina majonzi sana mara nyingi, ni mtu ambaye niko very sensitive sasa hivi. Mtu hata akinifanyia chochote nahisi ananifanyia just kwa sababu mimi sina mzazi, yatima. Kwa hiyo hivyo unajua kufiwa, kuondokewa hakuzoeleki, alafu ni mapema sana. Kwa hiyo tofauti ipo kubwa sana. Yani it's not the same anymore.
Okay. Kuna watu sasa hivi wamepata bahati ya kuwa na wazazi wao mpaka leo, lakini wame
Zungumzia wakati mwingine, saizi tu.
Okay, kauli yako moja tu kuelekea kwa watu ambao unawasihi kwa ajili ya wazazi wao ama mama zao.
Wazazi ni wazazi, radhi zetu ziko kwenye miguu yao. Kwa hiyo tuwapende wazazi, tuwathamini wakiwa hai, hiyo itakupa baraka zaidi.
Ndio.
Asante.
Okay, asante.